Tukawa ni miongoni mwa wenye kufikiwa na tarehe hii ya leo na kuwa na ugeni mkubwa kama huu. Inatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walio wengi hawakupata bahati hii, ni sisi tu. Alafu alhamdulillah, wiki hii moja tulikuwa pia na Sharifu Al-Muazzam Sharifu Abbas, tulikuwa naye na tukapata salamu za Sayyid Jafar kwamba naye yupo, na alhamdulillah leo tunamuona yupo. Karibu sana Sayyid. Ndugu zangu, nadhani baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni washukuru pia ujumbe uliofuatana na ugeni huu. Ugeni huu una ujumbe uliofuatana nao. Nao Mwenyezi Mungu inshallah awalipe hatua zao na muda wao, Mwenyezi Mungu awalipe. Maana ugeni kama huu ukawa nao mpaka ukafika pahala ni jambo la kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla sijaendelea na ratiba, nimuombe kwanza ndugu yangu hapa, mwaka jana hatukumuona. Hebu ndugu yangu tusalimie kidogo kwa salamu, alafu tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nashukuru mimi kukaribishwa na ndugu yangu Sheikh Isa. Huyu ndio alinilea nikiwa bado hapa katika kijiji hiki cha Sakami. Na mengi tulikuwa tukimuuliza masomo yake kule Lamu alisoma vipi na Sheikh Ramadhan Sungu, akasema amesoma kiajabu sana. Kwa hiyo sasa kutaarifisha sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikia na sisi kufika hapa. Saidi, nafikiri hii leo ni mara kama ya 14 masharifu kukanyaga hadha nyayo lako nini nyayo zako, wewe ni kama mara ya 13, ukijumlisha na mzee inakuwa mara ya 14. Mzee amekuja hapa mwaka 2011 tukitangaza maulidi ya miaka 100, tukawa tumefungua ile jengo pale la madrasa Najati. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi hapa ni nyumbani, ni Choka, lakini hatujachoka. Ni Choka, hatujachoka. Huwezi ukapishanisha au ukaacha familia mbili, utakuta mimi kina saba nipo. Kwa hiyo mimi hapa ni Choka. Ukienda pale Mbuyuni pale kuna mtu mmoja anaitwa Mbuyuni hapa chini hapa. Wote hapa shemeji zangu na wajukuu zangu naweza kupeleka siku moja. Wakiniona pale mi babu shemeji, babu shemeji, babu shemeji. Ukija kwa kina hawa ndio usiombe sasa. Kwa hiyo mimi kina saba naingilika. Mpaka hadi kwa madebe kote naingilika. Kwa hiyo wazee wangu tuombeane kila la kheri. Wakati mwingine afya zetu sio nzuri, lakini tukubaliane na dhurufu ambaye zinazotokea katika safari, na Said lazima atawafikie kila mwaka kwa kila hali, yeye na msafara wake kila mwaka, panapo majaliwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pasina kurefusha muda, nirudishe kwa ndugu yangu Sheikh Hassan, Sheikh Isa Hassan Rimbi aendelee na jambo lingine. Lingine labda samana Sharifu nitatanabaisha kama ulivyozungumza mada ya masharifu. Ni kweli masharifu wanajipenyeza zao kwa na wengine jida wengine masharifu. Sisi ile jambo kwa kweli hatupendi. Wakiona tu Mwarabu ni sharifu, mwenye Abasi ni sharifu, tunakubaliana 100% Jamalul Laili. Mwenye mushkil na masharifu basi mimi nitamtafutia, nitampatia kitabu kimoja alichotunga Imam Rahili mwenyewe cha masharifu wote ndani East Africa. Sijui ni kitabu gani kimeitwa nini sasa, sijui Al-Hadrami fi East Africa, kitu kama hicho. Kwa hiyo tusibabaike na masharifu. Mtu anakuja au unaanza kusumbuka watu, unaanza kusumbua watu, usije ukapata balaa bure. Shukrani.
Inshallah. Ndio maana ndugu yangu Ustadh Idrisa nikakutanguliza. Najua tu utaweka jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Ndugu yangu naomba uwe huko Sheikh Tafadhali. Baada ya hapo nilishasema kwamba Sharifu amefuatana na ujumbe maalum. Sasa mimi siwezi kutambulisha ujumbe, nitamuomba sana ustadhi wangu Baadaini, Ustadhi Baadaini, utasimama ili utambulishe ujumbe uliofuatana na Alhabibi Said Jafar insha Allah. Kwa hiyo nakuomba Ustadhi Baadaini uchukue nafasi hii ya kuwatambulisha wageni waliofuatana.
Yani ratiba ianze tu moja kwa moja, alafu kesho atakutoa taarifa. Anza tu vile vile wazee wa Fatiha baada ya na vijana alafu.
Basi inshallah. Ustadhi Baadaini ametoa taratibu. Taratibu ile ipo pale pale ya kuwatambulisha, lakini amesema ratiba ile tuliyopanga iendelee, baadaye atatambulisha. Ni vizuri nikaitoa hadharani bwana, mimi siwezi kubali hivi hivi. Inshallah Rasuli Muhammad. Sasa inshallah tuanze shughuli, na kuanza kwetu shughuli tunaanza na ruhusa kamili ya wazee wetu waweze kututilia Fatiha, alafu tuendelee na taratibu saidi sawa sawa inshallah. Naam, Sheikh Muhammad yangu
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Inshallah imamu wetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyatul qabul ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa. Al-Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Ya Ustazi Muhammad Khairi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sheikh wetu Idris.
Nini? Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Inshallah dua ya ufunguzi Sharifu wangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tada fina wala minna wala baina shakil mahruma. Allahumma la tada lana fi maqamina hadha dhanban la ghafarta wala hamman la farajta wala aiban la satarta wala maytan la rahimta wala maridan la shafaita wala hajata majiduna al-akhirah illa qadayta satar rabbil alamin bi rahmatika wa rahmin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات والأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله، صراط الله الذي له ما في السماوات والأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. صدق الله مولانا العظيم.
وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. Inshallah kijana wetu tumwombea Mwenyezi Mungu ampe kipaji zaidi, na inshallah tutamjumuisha na kina Rajai, amekaribia akadhani. Inshallah tunamuomba tena kijana mwingine wa pili inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام.
طيب.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumaran hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salam. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalu alhamdu lillah. Wa qalu alhamdu lillahi alladhi sadaqana wa'dahu. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u minal jannah wa minal jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul 'amilin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha. Wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wa ma banaha. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wa ma banaha.
والسماء وما بناها. صدق الله العظيم.
رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين. Naam, hawa ndio wanatangaza darasa hawa. Mwalimu Rama, wala usipate tabu wewe kujitangaza. Hawa ndio wanatangaza darasa, madrasa. Bali hivi ndio vitu inshallah Mwenyezi Mungu awajalie vijana wetu. Kwa ratiba yangu naomba kijana afuate kijana wa mwisho inshallah. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن ملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, alhamdulillah, vijana wetu, kijana wetu huyu inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na awazidishie vipaji zaidi. Sharifu, mimi ratiba yangu imeishia hapo, na watu wote hapa wanasubiri wewe utafanya nini, utasema nini. Kwa hiyo ratiba hii ilikuwa ni ufunguzi wa kikao chetu. Kwa hiyo naomba nikuachie taratibu zako ziendelee.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa aya tulizosomewa, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, kisha mwisho tukamaliziwa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sisi tuangalie wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, yani Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika yako wewe Mtume unaongoza katika njia iliyolingana. Njia iliyolingana tumeongozwa na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kipande hichi Cha aya hii katika somo la balagha, hapo kuna al-inkari. Katika khabar ilmu maani kuna ibtidai, kuna talabi, kuna inkari. Sasa hii ni inkari. Nini maana inkari? Maana yake ndani yake kuna taukid. Kuna taukid ile wa innaka, ile inna ni taukid, kisha na ile lamu la tahdi ila sirati mustaqim. Mfano wake nini? Ni kama wa innaka la'ala khuluqin adhim. Maana taukid maana yake ni kuitilia nguvu. Kwa Bwana Muhammad kazi yake kubwa alokuja duniani, wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, yani kazi yako ni kuongoza watu katika njia iliyonyoka, si kuongoza tu na kuwaita pia. Wa innaka lataduhum ila sirati mustaqim, yani wawaita na waongoza, silo tu innaka ala sirati mustaqim, na mwenyewe mtume uko katika njia iliyolingana. Kuna kitu chaitwa as-siratul mustaqim, njia iliyolingana. Utaona hata wewe katika suratul Fatiha ukiswali kila siku semaje? Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, yani omba Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyolingana, siratal ladhina. Sasa kwa nini sisi ni Waislamu na tuwaswali kisha na Mungu tuongoze kwa tumepotea? Aongozao ni aliopotea. Sisi tupotea, tuko katika ndani swala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata, na hapo ndo mwanzo wa dua, mwanzo ni thanapo ihdina sirata mustaqim, kisha kabainishwa ni sirata gani? Sirata alladhina an'amta alayhim. Nini maana ihdina? Na sisi tuongoza, maana yake ni arshidna, tuongoze. Na maana nyingine thabitna, tuthubutishe. Yaani omba Mwenyezi Mungu akuthubutishe katika njia iliyokuwa ya sawa. Njia iliyokuwa sawa ni ipi? Sirat Allah, njia ya Mwenyezi Mungu. Sirat alladhina an'amta, ndio ulioneemesha. Wajua kilima cha siratul mustaqim kina maana makubwa sana. Mwanzo ni Uislamu. Uislamu ndio siratul mustaqim. Kisha ni Qur'an. Qur'an ndio siratul mustaqim. Kisha ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndio siratul mustaqim. Kisha ni wale mawali wa Mwenyezi Mungu na wachaji Mungu wote ndio siratul mustaqim. Kisha siratul mustaqim ndio wahi. Kisha siratul mustaqim ni njia iliyonyoka, yani njia iko moja kwa moja, haikwenda huku wala haikwenda huku. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameneemesha wao. Kisha siratul mustaqim ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Utaona nyingine ambaye inna rabbi ala siratin mustaqim, hakika Mwenyezi Mungu yuko katika njia iliyokuwa sawa. Yani Mwenyezi Mungu ni muadilifu, Mwenyezi Mungu ni muadilifu, Mwenyezi Mungu hadhulumu. Inna rabbi ala siratin mustaqim, yani Mwenyezi Mungu asisitiza watu washike dini iliyolingana, na hakuna dini iliyolingana kama Uislamu. Uislamu ndio umelingana, ndio kaitwa wa hadha siratun mustaqim, njia iliyolingana, yani njia iliyo sawa sawa. Angalia katika suratu Yasin, Yasin wal Qur'an al Hakim innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim. Tueleze siratul mustaqim. Yasin, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Yasin, yani kuna maneno, kuna suala limeulizwa nyuma huko, jawabu limekuja hapa. Halikuja suala na jawabu, hili limekuja jawabu baada ya suala limetangulia. Kuna suala nyuma huko, ma kunta mursala, makafiri walimwambia Mtume, wewe hujatumilizwa na Mungu, si mtume wa Mungu. Basi Mwenyezi Mungu hakuwajibisha kule nyuma, alikuja kuwajibisha hapa. Yasin, yani nini maana Yasin? Yasin tafsiri ziko nyingi, lakini zina tafsiri ya insan, binadamu ndio Yasin. Yasin ya rajulu, Yasin ya Muhammad.
Wengine wakwambia Yasin ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, wengine wakwambia katika majina ya sura, wengine wakwambia katika majina ya mtume. Hata mtume katika majina yake ni Yasin, katika majina ya mtume aliyotaja leo basi Yasin. Sasa hapo kumeondoshwa Yasin, ye imewekwa na sin, yani asili yake ya insan, e binadamu, ndio maana Yasin. Na wengine kwambia ni lugha ya Kihabasha, ni lugha ya Kiethiopia. Twaha Yasin ni lugha ya Kiethiopia, yani tumia lugha hii. Haya, Yasin wal Qur'anil Hakim. Mwenyezi Mungu hapa, Mungu hapa ni kitu kikubwa sana. Yeye Mungu mwenyewe anapa wal Qur'anil Hakim. Tena akatumia Hakim, sababu Hakim katika majina ya Mwenyezi Mungu. Hakim katika majina kwa Mwenyezi Mungu na Qur'ani kuna majina kadhaa ni yake, lakini ameipa Qur'ani. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ameipa Qur'ani. Kama mfano Hakim, kama mfano Majid, kama mfano Karim, kama mfano Nur, kama mfano Adhim, kama mfano Haq, kama mfano Mubin. Hayo yote majina Mungu. Kuna majina 10 Mwenyezi Mungu ni yake yeye, lakini ameipa na Qur'ani majina haya. Basi moja Yasin wal Qur'ani Hakim, na Qur'ani yenye kuhukumu, yani Qur'ani ndio hakim. Wal Qur'ani Hakim, Qur'ani yenye hikma. Yani na Qur'ani kuna nini? Kuna hikma. Qur'ani yenye kuhukumu, Qur'ani ndio kila kitu. Kuna mmoja alikosea katika tafsiri, iko tafsiri yake ya Sheikh Abdullah Saleh Farsy, amekosea katika kutafsiri Al-Hakim. Huku kwenye cover ameandika Al-Qur'an Hakim, Qur'ani tukufu. Hakim si tukufu Sheikh, Majidi ndio tukufu, yeye ameitwa Hakim. Kisha kwenye Yasini ama Yasin wal Qur'an, hapa Qur'ani iliyotengenezwa. Haya, Qur'ani imetengenezwa, amekosea Hakim. Hikma, yuti hikma, Mwenyezi Mungu ndiye hakim, hakimu fi afali, mwenye kuhukumu. Kisha baada innaka laminal mursalina, hapo pia tuko hapo hapo ilmu maani ya inkari hapa, innaka kafu laminal mursalin, kule lasta mursalan, ukwamba innaka laminal mursalin, jawabu limekuja hapo innaka la mursalin. Kisha ala sirati, hili ni jawabu la habari ya pili. Unajua kuna habari mbili hapo, habari mbili, Yasin wal Qur'an Hakim, innaka la minal mursalin, wewe ni katika mitume. Ile mursalina ni jumla, jumla tujara majrur faraf khabaru inna. Kisha ala sirati mustaqim wa jumla tujara majrur habari pia. Kwa hivyo ile innaka waweza kuitia habari yake katika la mursalina, na innaka kwa habari yake ala sirati mustaqim. Habari kwa mahali pawili hapo. Sasa ni mwenyewe utatia pale utakapo wewe habari inna, utatia la mursalina akama ala sirati mustaqim. Ala sirati, yani wewe uko juu ya njia, yani mtume uko kwa njia ambayo kwamba ilikuwa sawa. Au wengine wanasema la innaka mursalina wa hum ala sirati mustaqim, na mitume pia wako ala sirati mustaqim, njia iliyolingana. Ukiangalia kilma cha siratu mustaqim ndio Qur'ani tumesema, ndio Mtume Muhammad, ndio Uislamu, ndio uongofu, ndio watu wema. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amekitaja mara 25 sirati mustaqim, lakini 23 ni nakira, imekuja kwa tanwini sirati mustaqim, lakini mara pawili tu imekuja kwa maarifa katika suratu Fatiha, idina siratal mustaqim, as-siratal mustaqim. Kisha katika sura nyingine wahadainahum as-sirat, kwa Safat, wahadainahum as-siratal mustaqim, wahadainahuma as-siratal mustaqim, yani tumeongoza wawili Nabii Musa na Harun as-siratal mustaqim, lakini zibaki yao 23 ni nakira. Na maana kwa nakira maana njia zilizolingana ni nyingi. Kuna watu ambao kwamba wako katika njia iliyolingana, hao wana neema kubwa. Mwenyezi Mungu asema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Hapo an'amta alayhim, hapo ndio piga mstari sasa. Hao walioneemeshwa ndio wako katika siratul mustaqim. Hao walioneemeshwa, kuna watu wako katika siratul mustaqim. Mwenyezi Mungu asemaje? Faulaika ma'alladhina an'ama Allahu alayhim, hao wako pamoja na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwaneemesha juu yao. Minan nabiyyin, ukitaka watu wa siratul mustaqim ni hawa minan nabiyina, mitume mwanzo.
Mwanzo ni ndio kwa siratu mustaqim, mitume wote. Kisha wasiddiqina, na wale wenye kuamini mitume, wale waliokuwa karibu kama kina Sayyidina Abubakar. Ukisikia mtu ni siddiq, maana yake amemwamini mtume, uko karibu na mtume. Sayyidina Abubakar akapa siddiq kwa sababu yeye alimwamini mtume, na ile siddiqi la Sayyidina Abubakar latoka kwa Mungu, halitoki kwa mtume. Mtume amemwita Sayyidina Abubakar siddiq, si mtume, ni Mungu. Kwa dalili gani? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yani we mtume husemi, wama yantiq, mtume hatamki kwa hawa yake. Yani mtume akisema neno hasemi kwa kupenda yeye, in huwa, isipokuwa hiyo, illa wahyu yuha, isipokuwa ni wahi. Sasa ile wahyi wa Mwenyezi Mungu alompa mtume amwambia Abubakar Siddiqi, kisha umemtia Abubakar fai. Watu wengine wako mashia wanamtukana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar kafiri, Sayyidina Abubakar ataingia motoni, Sayyidina Abubakar hivyo, mtukane Sayyidina Abubakar kweli kweli, wamtukana Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar watukana, lakini Abu Jahl na Abu Lahab watukane wao. Ule Abubakar na Umar ndio na hatia wale. Na mtukana Aisha na Hafsa, lakini yule mke Abu Lahab atukana wa mratu hamalat al-hatab, yule hatukani. Tuko wasidiqina, siratu mustaqim, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, katika wale wanaonesha ni siddiqin. Kwa sisi tukifuata njia Sayyidina Bakar tutakuwa tuko katika sirata mustaqim, tukifuata njia ya mitume tutakuwa katika sirata mustaqim. Kisha wasiddiqina washuhada, kisha kuna ile mashahidi, kuna watu waliokufa katika vita, masahaba na watu wengineo, hawataka wafuatwe, bali kina Sayyidina Hamza na wengineo na wengineo, shuhada hao wote wako katika siratu mustaqim. Kisha waswalihina, na watu wema. Kuna watu waitwa watu wema. Swalihina kina nani? Ndio hao mashehe zetu, mawali wetu, walimu wetu, hao ndio swalihina. Bali hapo kwamba waliokuwa wema ni wengi, ibadillahi salihina. Kuna watu ambao kwamba ni swalihina, yani wao wameshika dini, wao wana Uislamu. Watu swalihina Mungu amewapenda mpaka katika tahiyatu ameambia tuwapige salamu waja wema. Katika tahiyatu, atahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh wa salamun alayna wa ala ibadillahi salihin, wa ala ibadillahi salihin. Kuna watu waja wa Mungu ni wema. Swalihina ni watu wale amilu swalihat, wamefanya lenye kusudi. Kuna mambo fulani yatakayoyafanya ya kusudi, ya kuongoza, ya kuunganisha, ya kufanya ibada ambayo kwamba yatasuli. Wa amila amalan salihan, Mwenyezi Mungu afanya amali tu, ataka amali yenye kusudi. Watu wengi utakosea ukwambia akafanya mema. Salihati si mema bwana, hasanati ndio mema. Swalihati ni jambo la kusudi, yaani ukaangalia hapa jambo gani limesudi ufanye. Hapa mwongozo msikitini kuna kitu gani kasudi bwana, utapaka toka basi ndio limesudi. Hapa tatengeze choo ndio kumesudi, tulete maji ndio kumesudi, lenye kusudi, tulete mazulia ndio kumesudi, tununue spika ndio kuna kumesudi. Lakini pale hapa kuna spika, kisha ulete spika, alikusudi spika. Mazulia yako ulete mazulia, hakusudi hapo. Kisima kiko kisha kisima cha pili, hakuna kusudi hapo. Ni amila lenye kusudi, yani lenye kuwa lema la kusudi. Na ndio Mwenyezi Mungu anaotaka ile liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsan maana ni aswab, ni nyinyi kwamba ni lenye usawa, ni jina aswab na akhlas, ni ayyukum ahsanu. Mungu akwambia liyabluwakum ayyukum aktharu amala, ahsan, yataka weza kufanya jambo dogo lema likasudi likashinda kubwa. Utaona kuna watu wameingia peponi kwa jambo dogo tu, si jambo kubwa. Hakujenga misikiti, hakujenga kidogo tu, kidogo. Bwana mmoja amepita barabarani akaona kitagaa cha udhi watu wakipita cha wagonga, akakivunja akaingia peponi.
Hapo limesilihi katika hiyo barabara, limesilihi jambo hili. Ule mwingine akamwona mbwa ana kiu akampa maji, limesilihi ampe. Muona limesilihi ampe maji. Kwa hivyo naye akaingia peponi. Yule mwingine alionekana, yani alisilihi, alimwona nzi wana maji akamwacha tu, ikasilihi pale. Imamu Sibawai akaipata pepo kwa sababu alipokuwa katika Allah, akiona Allah mafulu, ilikuwa sema mafulu bi mansub, kusema mansubu na la ta'dhim, kwa sababu sema Mwenyezi Mungu si mafulu, Mwenyezi Mungu ni fa'il, Mwenyezi Mungu ni fa'al. Kwa hivyo itakuta kinahu ni mafulu, lakini kwa heshima ya Mwenyezi Mungu kusema mansubu ala ta'dhim, asema mafulu bi. Na kama mwanafunzi useme mafulu bi, kama mfano saltullah saltu fil fa'il Allah mafulu bi mansub, mansubun ala ta'dhim. Tena Allah huisemi Allah katika nahwu, usema lafdhul jalala. Useme Allah, sema lafdhul jalala maf'ul. Hizo ndio istilahi za nahwiyun. Sasa Sibawai akapata pepo kusema mansubu. Sasa wewe ndio kaambia la taqiranna shay'an min al-ma'ruf walau an talka akhaka biwajhi taliq, usidharau katika mambo mema, japo ukutane na mwenzako kwa uso wa furaha. Pengine za kuingia peponi kwa sababu ya kukutana na Waislamu wenzako una furaha. Maana wengine wana shida, wakikutana na Waislamu wenzao huwa wana hasira, wakasirika. Tena hasa ikiwa hawako katika madhhabi yao, hawako katika njia zao. Pengine ni wale answari, wale answari kutoona sisi, utaona sisi watu wa motoni. Kwa kile kutoona watu wa motoni utaona wana hasira na sisi. Huwezi kumuona answari ana furaha na wewe, ila kama una hela basi atakuwa na furaha na wewe. Ukiwa na hela atacheka na wewe tu, ama kama una cheo. Wale answari wajanja, basi shekhe kata, shekhe mkoa, basi ataanza kucheka, shekhe mkoa, kumbe hataki mkoa, hataki chochote, aogopa ile shari lako, aogopa. Lakini kuna watu wale wa maulidi, basi tumeona yeye ana dhiki, hana raha. Sasa wewe hujui ni jambo gani litakutia peponi na ni jambo gani ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atakuokoa wewe na moto. Wengine wataingia peponi kwa sababu ya tabia zao mzuri. Wengine wataingia peponi kwa sababu ya tabia zao mzuri. Wengine wataingia peponi kwa sababu ya kuhudumikia wazazi wao. Kuna bwana mmoja aitwa Shibli. Shibli huyu ni mwanachuoni mkubwa sana aliyoko Baghdad, katika mashekhe wa tarika tasawuf. Huyu alikuwa na sifa zote, alikuwa na ilmu, alikuwa na uchaji Mungu, alikuwa na uwalii, alikuwa na mema mingi. Ni mtu ambaye kwamba ni walii min awliya illah, kuswali, kuhiji, kufunga, kutoa sadaka mengi. Sasa Shibli akafa. Alipokufa, mmoja katika watu wakamuota usingizini. Walipomuota usingizini, wakamwambia, vipi hali yako? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemsamehe. Wakauliza, akamuuliza, ni kitu gani kilokutia peponi wewe? Akamwambia nimetiwa kwa mema. Wakamuuliza usingizini, mtu amuuliza, ni swala ulikuwa kuswali, makuswali tahajjud? Akamwambia la. Ni somo ukifunga? Akamwambia la. Ni Qur'ani ukisoma? Akamwambia la. Ni hija? Akamwambia la. Ni swala? Akamwambia la. Akamwambia sasa kitu gani ukutia peponi? Akasema mimi Mwenyezi Mungu ameniambia sababu ya kuingia peponi, nilikuwa Baghdad kwenye bridge. Unajua ile bridge eh? Sasa katika ile bridge nikaja nikamuona paka. Paka mwenyewe apigwa na mvua na apigwa na baridi, na paka alikuwa ni mdogo. Nikamhurumia paka mdogo, nikamchukua nikampeleka nyumbani. Kule kumpeleka nyumbani nikampa chakula, nikaanza kumweka paka nyumbani. Basi Mwenyezi Mungu anambia, vile umemhurumia paka ndio umekutia peponi. Sio vile umesomesha, sio vile umetoa zaka, sio vile umehiji. Yaani paka jambo dogo tu, jambo dogo limemsababishia ingie peponi. Kama ule paka ule ule amemsababisha mwanamke mwingine akaingia motoni kwa sababu kumfunga. Kwa sasa wewe hujui ni kitu gani kitakutia peponi na hujui kitu gani kitakutia motoni. Na sivyo tu, hata ule uwalii hujui ni jambo gani ukifanya utakuwa wali. Unaweza kufanya jambo dogo tu, Mwenyezi Mungu akakuhurumia akakufanya ukawa wali kwa kitu kidogo tu. Pengine umeonewa ukasamehe, Umeonewa ukawacha, ukawa na tabia nzuri, ukasaidia wazee, mfano na mfano wake, basi Mwenyezi Mungu atakusaidia unge peponi. Alimamu Shafi na elimu yake yote na uchaji Mungu wake wote, alipokufa alionekana yuko peponi. Akaulizwa, Imamu Shafi, wewe ni mchaji Mungu, wewe ni walii, wewe una ilmu, wewe una hivi, kitu gani kwa peponi wewe? Akasema, mimi katika kitabu changu Al-Ummu nikimswalia Mtume nasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad kullama dhakarahu dhakirun wa ghafala dhikri alghafilun. Basi asema maneno mawili tu nimenitia peponi mimi, kullama dhakarahu dhakirun wa kullama ghafala, yani namswalia Mtume, naambia Mungu mswalie Mtume, kila wakimtaja wenye kumtaja basi Mwenyezi Mungu mswalie, kila watu wakitaja kumswalia Mtume basi Mwenyezi Mungu mswalie Mtume, tumswalieni Mtume. Imam Shafi ametaja hesabu ya ulimwengu mzima, watu wote wanaosoma maulidi, watu wote wanamsalia Mtume, basi na yeye kulama dhakarahu dhakirun, kila dhakirun na dhakiruna sio ni dhakiruna dhakirun Allah, hata Mtume dhakiruna pia. Mtume katika dhikri, Mtume katika dhikri, Qur'ani dhikri. Mtume Mwenyezi Mungu ambaye warafana laka dhikrak, dhikra dhikra ni Mtume hapa. Ukiangalia katika nini, Suratu Talaq, katika aya utasikia dhikran rasula, dhikran rasula, yani dhikri la Mtume, kama ni baada ni baadhi min alkulli, kama min baada ni baada, hiyo dhikri ni kulli, hiyo rasula ni baadhi. Kwa hiyo dhikri baada ni baadhi min alkulli, dhikra rasula. Kisha Mtume Muhammad katika majina yake aitwa dhikrullah, Mtume aitwa dhikrullah. Basi kula madhakara dhakiruna, kila kimtaja. Kisha na Mungu mwenyewe amwambia Mtume ni dhikri, la utharu illa wadhukirta, sitaji na wewe utataja. Inamaanisha ukimtaja Mtume utamtaja Mwenyezi Mungu, ukimtaja Mwenyezi Mungu utamtaja Mtume. Kuna bwana mmoja Wahabi aliwahi kuniuliza, Sheikh, na swala asema, nyinyi watu wa tarika mkisikia Muhammad Allahumma salli alayhi sallallahu alayhi, lakini ukisikia Allah msemi kitu, akitaja Mungu msemi kitu. Ndio si ndio sema Allah usemi kitu aziz, ila kama sema taibul asma ndio jalla jalalu jalla, lakini kama sema taibul asma usemi kitu Allah, lakini akitaja Mtume Allahumma salli alayhi. Kwa hiyo nyinyi mwamtukuza Mtume kushinda Mwenyezi Mungu, kwa sababu akitaja Mwenyezi Mungu hamsemi kitu, akitaja Mtume ndio Allahumma salli alayhi. Nikamwambia Sheikh, hebu elewa hiyo Allahumma nani? Hiyo Allahumma nani? Si kusema Muhammad, Allahumma nani? Tumemtaja Mwenyezi Mungu, tumtaja. Ukisema sallallahu Allahumma nani? Hapo sasa shida iko wapi? Hatujatoka tukapo hapo kumtaja Mungu Allahumma sallallahu. Kwa hivyo Mtume ndio dhikr. Imam Shafi akisema basi kuswalele kullama dhakara dhakirun wa ghafala an dhikri al-ghafil, na wakighafilika, yani hata kama watu wakikataa kumswalia Mtume basi Mwenyezi Mungu amswalie Mtume. Kuna wengine hataki kuwajua, kuna wengine wana vita na Mtume, hata sallallahu Muhammad atafunga mdomo kama alitoa gamu, yani hataki le jina la Mtume, swala Mtume ukikimu sio Allahumma salli bidaa, hakuna kumtaja Mtume. Ukimaliza swala sema Allahumma salli bidaa, hakuna kumtaja Mtume. Ukienda kuzika Allahumma salli araita alladhi yukadhibu fadhalika alladhi yadun yatim, kisha wala si yeye akisema wala yutimu miskina wala udu, yani yeye hawaambii watu toeni, kule kutoambia watu asisitize, basi yeye amekanusha kiyama. Yani wewe kama hutoi usimkataze mwenye kutoa, kama hutoi msisitize mwenye kutoa. Katika ile nyuma, kalla bal la tukrimuna latim wala taaduna, hamusisitizi, yani hamuambii watu, hakuambia kalla bal la tukrimuna wala tutimu, wala tahaduna ala ta'am miskin, ukwamba la tutimuna ta'am miskin. Hili tuko katika ihdina sirata almustaqim, njia ilonyoka. Na sisi tukitaka kufaulu katika dunia yetu, tukafaulu katika dini yetu, tuwafuate watu ambao kwamba wako katika as-siratal mustaqim, wako katika njia iliyolingana. Na ndio kuona sisi tuingia katika dhikri, tuingia katika tarika.
Utasikia huyu Kadiria, huyu Shadhilia, huyu Rifaia, huyu Dusukia, kwa sababu wale wako katika siratu mustaqim. Hao ndio kwamba wala istaqamu ala tariqa, njia la asqinao man ghada. Sasa wewe ukitaka kuongoka, muangalie alioongoka nani, kisha mfuate yeye. Wala wewe kufika kwa mtume mpaka mfuate kwa mtu, ule mtu ndio akufikishe kwa mtume. Sisi mambo ya masahaba hatuyawezi. Masahaba daraja zao, wayadnao biruhi minhu, Mwenyezi Mungu aliwapa roho, yani aliwapa nguvu. Kwa wao masahaba wana power ya Mwenyezi Mungu, wana power ya mtume, lakini sisi tuweze kufuata wanazuoni. Ndio kuona haya madhhabi, mtume hakuja na madhhabi, mtume alikuja na Qur'an na hadithi. Lakini sasa haya madhhabi kufahamika ni wanazuoni. Kwa sisi tuwafuata wanazuoni, wao ndio walijua njia sawa. Ule mmoja alipoambiwa bwana, watu wenye kusoma maulidi wataingia motoni, akisema kubali watakusoma maulidi wataingia motoni. Lakini mimi nakwambia kitu moja, haya maulidi katika isnadi yetu, sanadi yetu yatoka kwa Ali Habshi, yatoka mpaka Salim, yatoka. Sasa ikiwa Ali Habshi ataingia motoni kwa sababu kusoma maulidi, basi mimi niko radhi niingie na Ali Habshi motoni, lakini siingie na nyinyi mawahabi peponi. Muhammad Abdul Wahhab, niko radhi niingie na hawa. Ihdina sirata almustaqim. Sirata almustaqim ni wale waliolingana, wanazuoni wachaji Mungu, wanazuoni wema, viongozi wema, sio kila mwanachuoni. Wanazuoni wengine ni wanawachoni, si mwanachuoni. Mtu mwenye kupoteza watu, mtu mwenye kusema maneno haeleweki, mtu jisemea tu. Tunataka tupate mwanazuoni ambao kama ni mirat, kioo. Tunajua sisi atafanya, tutafanya taathiri, tutaathirika na yeye. Tumalizie Maka, baada haji kulifanya mkutano mkubwa, kukakusanywa mashehe wa madhhabi yote, kukakusanya mashia, kukakusanya Sunna Jamaa, kukakusanya mawahabi, kukakusanya Sunani, tarika zote kukusanya, kukafanya mkutano. Wakasema wale viongozi wa kule Saudia wale kina Ibn Bazi, Ibn Saqri, Ibn nani hawa, wakaanza kusema na wanazuoni wengine wakasema Uislamu wagawanyika na Waislamu wako tofauti tofauti. Sasa tuangalieni tutakusanya vipi Waislamu katika njia moja, siratul mustaqim, njia moja tu. Tutafanya vipi? Wengine akasema mimi naona tukitaka Waislamu wasigombane, wasitete, tuwalazimishe wafuate alkitabu wa sunna, alkitabu wafuate Qur'ani na hadithi tu, basi hata hatagombana tena, itakuwa kuna siratul mustaqim. Kwa sababu jua katika tauhidi kuna Abul Hasan Ash'ari na Abu Mas'ud Maturidi, katika madhhabi kuna Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, Imam Malik. Katika tarika kuna Abdul Qadir Jilani, Said Ibn Hasan Shadhili, Said Ahmad Rifai, Said Ibn Suqi, Said Faqih Muqaddam, wote wako katika Ahmad Badawi wako katika nini. Sasa sisi tunataka tufuate Qur'ani na Sunna peke yake, hataki mambo qala wa qila, hizi tuzondoni. Amesema basi mmoja mwanachuoni wetu mwenye baraka Said Umar bin Abdullah Sheikh Bakr Salim, ambaye kama ni mwanachuoni aliyoko Zanzibar na Komoro, akasema haya, shekhe alikuwa na elimu huyu, alikuwa anajua lugha tano mpaka kufanya balozi, ajua lugha tano: Kiarabu, Kizungu, Kifaransa, Kiswahili, Kikomoro, lugha zote kutumika ulimwenguni. Kwa hiyo ndio akitwa safiru jawal, maana kizungu kwenye Kifaransa huko, Kizungu huko, Kiswahili huko, Kiarabu huko, Kikomoro huko. Sasa akahudhuria kikao hicho, kama mimi shekhe na swala nitakuuliza nyinyi. Swala gani? Akasema nyinyi msema tufuate kitabu sunna, ndivyo sivyo? Jamaa wote kama ndivyo, kitabu sunna, kitabu sunna. Kama swala moja tu, ala mafhumi man, basi ala mafhumi man. Yani swala langu tuko tayari tufuata Qur'ani na hadithi, lakini namna alivyofahamu nani, namna alivyofahamu nani. Kwisha mjadala kuna tena, sababu sisi hatuifahamu Qur'ani mpaka kwa wanazuoni, hatufahamu hadithi mpaka kwa wanazuoni. Hebu ni mwanachuoni gani ashike Qur'ani bila kushika tafsiri ya tafsiri? Hawezi, mpaka ni bahari, wako wengine ni bahari, washaisoma Qur'ani watajua. Atashika hadithi gani? Atazielewa hadithi gani kama kushika Hadithi ama sitamfikia wapi? Sisi wenyewe tunajiita Ahlus Sunna wal Jamaa. Hajamaa kina nani? Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Hatukwambia Ahlul Kitabu wa Sunna, Ahlus Sunna wao wale mawahabi hujiita wao ni Ahlus Sunna Jamaa, na sisi tujiita Ahlus Sunna Jamaa. Sasa kiwa wao hata kiwa wanazuoni hiyo jamaa nani wao kwa mawahabi? Ataka sisi Ahlus Sunna wal Ahlul Kitabu wa Sunna, basi sisi tusemeni Ahlus Sunna, si mpaka wanazuoni, kila kitu wanazuoni, kila kitu ni sanad, kila kitu basi. Mjadala kama hono ulimalizika, ikawa kuna tena swali. Kwa as-siratul mustaqim ni njia ilolingana. Njia ilolingana ni Uislamu, ni dini, ni ibada. Wewe ukiwa swali, wafunga, watoa zaka, basi wewe uko katika siratul mustaqim. Na umfuate aliyekuwa katika siratul mustaqim, na uombe Mungu akuongoze katika siratul mustaqim, njia ilo alistiqama, njia ambayo kwamba ilolingana ndio sirat. Na ni sirat hukuambia tarikhu, sababu hili ina sirati ina maana mamoja, inapaka kule peponi pia kuna sirati pia, maana tutapita kwenda peponi. Na katika ajabu ya Kiarabu sirat kwa kiraa za Qur'ani, wasomaji wa Qur'ani wasoma kwa harfu zote tatu. Kuna wengine wanasema ihdina sirata almustaqim, wengine wanasema ihdina sirata almustaqim kwa sin, kuna wengine wanasema kwa ze ihdina sirata almustaqim. Sirat, sirat, sirat yote ni lugha na yote ni qiraa na yote iko ndani ya Qur'ani. Ihdina sirata, na sisi tuomba hapa ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyolingana, sirata alladhina, njia ambayo kwamba an'amta alaihim, umeneemesha juu lao, ghairi almaghdubi alaihim, sio waliowakasirikia Mayahudi hao na Manaswara, wala dhalina, wale waliopotea nao ni Manaswara.
Ya Rabbal alamin.
Maghdubi ni Mayahudi, dhalina ni Manaswara. Maana Manaswara aweza kuslimu, lakini Mayahudi kuslimu ni tabu sana. Mtume asema lao kama Mayahudi 10 aliniamini mimi, basi Mayahudi wote wangeniamini. Law amana bi ashru min Yahudi la amana alyahudu kulluhum. Yani Mtume katika dawa yake yote Mayahudi hakufika 10. Abdullah bin Salam, Kaab al-Ahbar, sio nani, watu watatu wanne. Sasa Mtume hakufikisha 10, wewe utaweza kufikisha 10? Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah sana.
Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd.
Nzuri.
Tumesimama kufanya taarifi kwa sababu safari bado ni ndefu, kutoka hapa kuelekea kwa madhehebu Kusakia Tawi. Sasa tumesimama kwa sababu ya taarifi tu, kufanya taarifi, kisha kuna haki hapa zaidi ya aongee nao, kisha apige fatiha inshallah. Hapa tumepata bahati kutembelewa na mgeni wetu Said Jafar bin Said Muhammad AlBeidh, amefuatana na mwalimu wetu Salim Muhammad Abud kutoka Voi, lakini amefuatana na Ustadh Luqmani, mwanafunzi wake, dereva wake, khadimu wake. Kisha mwingine ni Abubakar kameramani hapa, ni mwanafunzi wake Said Jafar. Hawa ni wanaotoka Malindi Kenya, lakini wako jamaa zetu wa Masaki, ndugu yetu Danga dereva wa Sharifu Ayubu kule Muhina, na mwalimu Muhari yuko imamu wa Masaki na mwalimu wa Masaki pale. Ni hao ndio tunafuatana na mimi hapa ni kwa kwenu hapa, sina haja ya kujitambulisha sababu mimi hapa ni kwetu, mimi hapa ni kwetu, sina haja ya kujitambulisha sababu ndio kwetu hapa, mimi ndo maana nimeoa sasa, sina haja ya kujitambulisha. Kuna Wina pale, kuna Ayubu pale, jamaa zetu kutoka Masaki ndio wenye kumpokea. Wengine wameanzia Dar es Salaam, sababu Said ametoka Kenya, ameingia Dar es Salaam tarehe 8, tarehe 9 akafanya muhadhara, tarehe 10 akaingia Morogoro, 11 Kilosa akalalia, Gairo, 12 akaingia Kibaigwa, akaingia Dodoma, akaingia ndani ndani huko hata sipajui. Kuna babayo, kuna Msukuma, siku gani mpaka kwa Mtoro. Kwa hiyo jamaa zetu huko ndio pokea sasa mpaka leo.
Kwa hiyo safari yake bado ni ndefu kama tulieleza. Leo hapa tunaenda kwa Madebe, Sokio, Thawi, kisha kesho ndio maulidi kwa mwalimu wetu Sheikh Khalifa. Kisha baada ya hapo Jumamosi tutatoka tutaenda Mauno, Pirini, Gai, kutana na Masaki. Lakini siku inayofuata tutatoka pale tutaingia Itasi, Haile, Chubi. Kisha siku inayofuata tutakuwa Kashi, siku inayofuata tutakuwa Babati. Tarehe 29 ni Bonga, tarehe 30 kwa Shekhe wa mkoa, kisha na Kitabu Misri itakuwa ni tarehe 1 pale kwa Shekhe wa mkoa wa Manyara au Babati. Mimi taarifa yangu ni hiyo, kwa sababu bado tuna safari ndefu. Nimekomeka hapa. Wala minkum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.